إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أيها الحشد الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Allahumma ja'alna minal faizin. Mama zangu, dada zangu na banati zangu wapendwa, tunamshukuru Allah tabarak wa taala kutujalia ni wenye kukutana katika vikao hivi vya kheri kama alivyoshiria hilo Sheikh, kikao ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakibashiri ni kikao kenye faida tatu, licha faida ya nne kupata ajiri na thawabu, lakini ni katika vikao ambavyo vinaleta utulivu. Majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allahi wa yatadarasuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawajakaa watu au jamii katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah wakawa wanakisoma kitabu cha Allah tabarak wa taala na kufundishana, isipokuwa Allah tabarak wa taala anawateremshia malaika. Malaika ni viumbe bora. Unapokuwa na malaika karibu, uko kwenye ni hafadha, uko kwenye ulinzi wa Allah tabarak wa taala. Isitoshe, malaika wakati wote wanapokuwa na waumini wana dua maalum huwa wakiomba, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Kwa hivyo wewe kikao hiki unapata dua za malaika mpaka utoke. Ni neema ngapi kujijua utakaa mahali atakayekuombea dua ni malaika, viumbe watukufu, viumbe watiifu, kama anavyosema Allah tabarak wa taala kwamba la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawafanyi ila lile waliloamrishwa, hawamwasi Allah tabarak wa taala. Sasa hawa ndio wamekaa na wewe wakati huu wanakuombea dua. Ni mwanadamu mwenye akili ajitahidi vikao hivi visimpite, kwa sababu ni vikao vya kheri. Lakini neema ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wanateremkiwa na sakina, utulivu wa nafsi. Yani Allah anawaingiza utulivu katika mioyo yao, jambo ambalo leo limekuwa ndilo janga katika maisha ya wengi. Leo hawana utulivu. Wanadamu leo wanababaishwa, kuna anayebabaishwa na dunia kwa upande wa riziki, mwingine kwa ajili ya watoto, mwingine kwa ajili ya familia yake. Lakini unapokaa kwenye nyumba hii, Allah tabarak wa taala anakuletea ule utulivu ambao utakufanya moyo wako uweze kusahau na kuondokewa na ile dhiki inayokusumbua katika maisha yako. Neema ya tatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, na vile vile inawateremkia wao rahma, rehma ya Allah tabarak wa taala Inawafinika wale watu wanaokaa kuyasikia na kufundishana maneno ya Allah tabarak wa taala. Kwa hivyo haya ni mambo matatu muhimu ambayo kila mwanadamu anatafuta huruma za Allah, kwa sababu lao si rehma zake Allah hakuna kingebakia katika ardhi hii. Sasa wewe una rahma maalum inayotoka kwa Allah tabarak wa taala, kule kujipa nafasi ya kukaa kuyasikiliza maneno ya Allah. Na haya kwa vitendo unayaona. Kikao hiki ningekuwa nimekaa hapa labda nazungumza siasa, singezungumza peke yangu, ingekuwa kila mmoja atia neno lake. Ingekuwa twazungumza chochote kingine ambacho si maneno ya Allah, kungekuwa hapa hakuna utulivu, kimya kama huu. Lakini maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayaanguki. Akasema unapokaa kwa ajili ya kuyasema, usoma maneno ya Allah, lazima panakuwa na utulivu, panakuwa na rahma, licha ya dua za malaika. Dada zangu, kinachotakikana kujua katika maisha yetu ni kwamba sisi kuweko duniani ni fursa kubwa, kwa sababu dunia yetu ni tofauti ya watu na watu wengine. Sisi tuko duniani kwa malengo, kuna watu wengine wako duniani bila ya malengo. Nikisema bila ya malengo, sio kwamba hawana objectives zozote, malengo yao ni dunia, na dunia si malengo, kwa sababu dunia fania, itaondoka. Sasa mtu aliye duniani kwa ajili ya dunia, huyo hana lengo, kwa sababu atakuwepo leo, kesho ataondoka. Lakini Muislamu ndiye mwenye lengo katika dunia, kwa sababu anachukua fursa hii dunia ni sababu ya kutengeneza nyumba yake ya kudumu ambayo ni akhira. Hili ndilo latakikana kila muumini awe akijivunia nalo kwamba mimi nimeipata dini hii, dini yanisaidia yale maisha marefu kwangu yawe ni maisha mazuri. Kwa hivyo kila fursa, kila muda utakaotumia ufikirie ni jambo gani litakusaidia, kwa sababu muda wa duniani ni mfupi sana. Miaka yenyewe tunaoishi ni kidogo. Ndani ya miaka kidogo kuna mitihani mingi ambao hata usipokufa una umri ukifika tayari umekuwa hujiwezi tena, huna nguvu tena, waumwa bila kuugua. Sasa kuilinda miaka yetu hii ni pale tutakapotumia hii miaka kidogo tukaitumia kwa ajili ya kumridhisha Allah tabarak wa taala. Mwanadamu mwenye akili ni yule ambaye anaiona starehe ya dunia si chochote, lakini neema ni neema ya kuipata. Innal aisha aishul akhirah, hakika maisha bora ni maisha ya akhira, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu maisha ya dunia yatakukatikia njiani, maisha ya dunia yana maumivu mengi, yana makero. Sasa hili kero la dunia ukilitumia kiimani litakusaidia akhira. Ndio nimepiga mfano leo nikasema hakuna mwanamke alienjoy dunia kama mke wa Firaun, Asia, kwa sababu mumewe alikuwa ni mfalme tena jeuri, anajikusanyia kila kitu, kabila zima akalifanya ni watumwa wake. Wale Banu Israeli wote wakawa ni watumwa kwake. Sasa mtu ana watumwa kabila zima, huyo ana kazi gani atafanya? Lakini pamoja na neema hiyo, mke wa Firauna hakuiona ni neema, akaona apate nyumba moja peponi, moja tu kwake itakuwa ni kheri kuliko maisha yale. Akaacha zile starehe zote za dunia kwa sababu ya kutafuta nafasi hii ya kujengewa nyumba. Rabbi ibnili indaka baitan fil janna wanajini min fir'auna wa amali wanajini min alqaumi dhalimin. Sisi bila shaka tulivyo na neema hatuwezi kumshinda Asia. Alikuwa na neema kubwa, lakini alipoambiwa achague dunia, aliposilimu Asia akamfuata Mtume Musa, Firaun alituma askari wake kuja kumbembeleza, wakamwambia inshiti rajati ila dini Firaun. Ukitaka bado una nafasi, una chansi ya kurudi kwenye dini ya Firaun, ubaki katika umalkia wako, mke wa mfalme, first lady, neema zote ni zako. Lakini ukikataa, tumekuja na msumeno huu, tutaanza kukata, kupasua kuanzia utosi mpaka chini. Bila shaka msumeno kukatiwa mwanadamu una uchungu kiasi gani? Na msumeno unavokata, lao mtu anapasua mbao, ule unga unaotoka ndio mwili utoe unga kama vile mpaka kumalizwa pande mbili. Lakini mwanamke huyo akaona, mimi kurudi kwenye ufalme kweli nitakuwa na neema, lakini ni neema za muda mfupi tu, alafu zitakatika. Lakini nikivumilia machungu ya msumeno, nenda kuipata nyumba peponi. Akasema, lau qatta'tumuni iraba iraba mazdadtu fi rabbi illa hubba, lau wacha kunipasua pande mbili, mutatoa kinyama kimoja kimoja, kila vinyama vangu vikiwa vikikusanywa vingi, na mapenzi yangu kwa Mungu wangu yanakuwa mengi zaidi. Akaamua afadhali auawe kwa kupasuliwa na msumeno, akimwambia Mola wake, rabbi ibnili indaka baitan fil janna, nijengee nyumba yako peponi. Wanajini min firauna wa amali, na ni maumivu msumeno utaniumiza, nipe kinga niweze kujizuia nisirudi kwa matendo ya Firauna na watu wake. Wanajini min alqaumi dhalimin, na uniokoe mimi na kaumu iliyodhalimu. Yuwakatwa na msumeno na amwambia Allah, ni maumivu lakini nipe uvumilivu nimalizwe na msumeno, lakini nisirudi kwenye ufalme. Ni kwamba aliona kwamba maisha ya dunia hayana ufalme, ni muda mfupi utaondoka, utakwenda kwenye maisha ya milele, na kule ni hali mbili, ima itakuwa ni khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Kama utayatengeneza maisha ya akhira ukiwa duniani, basi ukirudi kule utakaa milele kwenye makao bora na sehemu nzuri ni sehemu ya janna. Katika jambo linalotia moyo ni kwamba Qur'ani ikitaja imani zilizokuwa za nguvu kwa wanadamu, inataja mifano ya wanawake kama huu tuliotaja, wadharaballahu mathalan lilladhina amanu imra'ata firaun. Pia mfano wa pili ukatajwa mwanamke wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Maryam mtoto wa kike. Sisi mara nyingi husema au ulimwengu unavyofundisha kwamba kijana ni mwendawazimu. Ulimwengu leo ndio unavyowafundisha vijana kwamba kijana ni kichaa. Mtu akiwa katika umri ule wanaita adolescent age, murahaka, basi chochote aweza kufanya, mpaka imekubalika kwa vijana kwamba mimi madamu umri wangu ni mdogo naweza kufanya upumbavu wowote. Lakini Qur'ani inapinga hivyo. Qur'ani inaonyesha kwamba wenye misimamo ya kumtambua Mungu ni vijana. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Allah piga mfano wa vijana na msimamo wao. Innahum fityatun amanu, ni vijana walomwamini Allah. Kwa kuwa wamekubali kuwa na imani, wazidnahum huda, nasi tukawaongeza uongofu. Kwa hivyo Qur'ani inatupa picha kwamba sivyo wanavyosema walimwengu kwamba kijana ni kichaa. Hapana, kijana akili yake razini, akili yake safi, haijachefuka, haijachoka.
Kwa hivyo huyu ndio anatakikana muabudu Allah zaidi kuliko mtu mwingine. Na Qur'ani ikatoa picha mbili ya vijana, kijana wa kike na wa kiume. Wa kike ni Maryam, kuonyesha kwamba kijana si kichaa. Maryam alipojitenga akawa pale msikitini ameweka pazia yake, sehemu yake ya kuabudu. Allah tabarak wa taala alimletea Maryam malaika Jibril ili Maryam apate heshima ulimwengu mpaka kiyama, azae mtoto wa maajabu ambaye atakuwa ana mama hana baba. Na hili katika Qur'ani waumini haliwafanyi wakashangaa. Qur'ani tunaamini Mwenyezi Mungu ameileta kwa namna uamini kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir, ni muweza kila jambo. Qur'ani imetuletea kiumbe katika ardhi bila ya baba wala mama. Qur'ani ikatuletea kiumbe katika ardhi bila ya mama, akatoka kwa baba. Qur'ani ikamleta kiumbe katika ardhi bila ya baba, akapatikana mama peke yake. Adam alayhi salam amekuja ulimwenguni mwanadamu huyu bila baba bila mama. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Mfano wa Isa usiwajabishe kwamba huyu ni mtoto wa Mungu. Hapana. Ikiwa Isa ana mama unasema ni mtoto wa Mungu. Je, Adam hana mama hana baba? Mbona museme ni mtoto wa Mungu? Mfano wa Isa ni kama mfano wa Adam, kuonyesha Allah uwezo wake katika, ili watu wamuogope Allah. Ameumbwa Adam bila baba bila mama, akaumbwa Isa bila baba ana mama, mamake. Lakini Hawa ambaye ndiye mke wa Adam ametoka kwenye ubavu wa nani? Wa Adam. Kwa hivyo ana baba hana mama. Tuko pamoja? Hii ni mifano Allah tabarak wa taala kwamba annahu huwal khallaqul alim, yeye ndiye muumbaji, yafalu ma yasha wa yakhtar, anafanya anachotaka, kile anachoamua na kuchagua ndicho kinachokuwa. Hakuna kuweka sababu ikifanyika hivi basi la. Kupatikana kwa Isa bila ya baba si sababu ya watu kumshirikisha kumfanya ni mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai, kwa sababu tabia ya mwenye kuzaa yuafa. Kila anayezaa anafanya nini? Anakufa, si ndio? Ndio yule anasema Abu Nuwas siku moja aliazima sufuria kwa jirani, pata wageni, akaitumia ile sufuria, alafu akatoa kuregesha, akaongeza na sufuria ndogo akaiweka ndani, akampelekea mwenye sufuria. Akamwambia yangu moja, akamwambia hiyo pia yako. Vipi na nakupa moja? Asema imezaliwa sufuria yako imezaa. Ala, yazaa. Ambia si ndiye mtoto huyo? Kafurahi yule bwana. Siku nyingine akaazima, yule bwana akampa kubwa zaidi, aona itazama pacha. Abu Nawasi hakuregesha sufuria, akakaa mpaka akashindwa kuvumilia, akaambia Abu Nuwas, sufuria yangu bwana. Akaambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ilikufa. Amwambia vipi shekhe, sufuria inakufa? Akambona uliamini ilipozaa? Kila kinachozaa kinafanya nini? Inakufa. Sasa watu wakisema Mungu ana mtoto, ina maana Mungu wafanya nini? Yuafa, anayezaa anakufa. Sasa Allah tabarak wa taala katika sifa zake lam yalid wala yulad, hazai wala hakuzaliwa, kwa sababu anayezaa yuafa, anayezaliwa ana wa kumheshimu, kuna mtu juu yake. Rais akifika kwa mamake, mamake ni mkubwa wake, si ndio? Lazima muheshimu. Na Mungu hakuna juu yake mwingine.
Sabbihisma rabbikal al-a'la. Kwa hivyo Maryam huyu ni msichana bikra, yuko sehemu peke yake. Allah akamtuma Jibrili. Jibrili akaja kwa sura ya mvulana kijana, mashallah. Maryam kumuona huyu ni mwanadamu tena wa kiume. Nukta yangu ni kwamba tusichukue fikra za kikafiri kusema kijana lazima awe kichaa. Mpaka sisi wazazi tumekubali ukimwona msichana au mvulana afanya vituko vyake, asa ni watoto vijana, si ndio? Vijana hapana. Kijana ndiye anastahiki amwogope Allah zaidi. Maryam alipoona huyu ni kijana wa kiume, mimi ni wa kike, alimwambia a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Hey boss, hapo hapo najilinda kwa Allah, kama ni mcha Mungu shika njia, hatuwezi kukaa pamoja sisi. Leo vijana, la kusikitisha, msichana atavaa vizuri, avae na ninja, lakini kisha atembea na boyfriend. Sasa ninja hii ina maana gani? Tumeelewana? Yeye amevaa ninja alafu ameshikana mkono na nani? BF. Sasa kuna ninja ifanya nini? Binti kuwa kama Maryam, a'udhu birrahmani minka in kunta, usikubali kabisa. Lakini pia mfano wa kiume, kijana wa kiume pia akaonyeshwa kwamba mtoto wa kiume, kijana mwanamume vile vile anakuwa na akili bora ya kumtambua na kujilinda kwa Mola wake. Yusuf alayhi salam alikuwa kijana, yuko kwenye nyumba ya waziri, ndani ya nyumba haogopei kwamba watu watamtuhumu, manake aishi ndani. Mama yule akamtaka pale pale ndani ya nyumba, lakini Yusuf hakusema mimi kijana wacha ni, hapana. Yusuf alimwambia maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwa. Maryam asema a'udhu billahi, huyu asema maadha Allah. Wote wanajilinda kwa nani? Kwa Allah. Ni kuonyesha kwamba huu ni uongo unaopakaziwa na makafiri kuwapoteza vijana kwamba you know adolescent age is a part of mad. Hakuna kichaa, bali kila ukiwa kijana una akili mzuri zaidi kuliko mtu mwingine. Huu ni mfano wa kuonyesha kwamba Allah alipotaja imani nzuri ametaja imani za wanawake, ndio mfano katika Qur'an. Na utaona mifano mingi katika Uislamu ya kudhihirisha msimamo wa imani. Mifano hii imetoka kwa wanawake. Kuna mifano minne inaonyesha nguvu ya imani ya mtoto wa kike. Mfano wa kwanza, kuna mwanamke mmoja alikuwa na ugonjwa wa ule ugonjwa mtu anaanguka kwa muda, sisi huita kifafa. Iko sawa, imeeleweka? Na naita nini hiyo hiyo eh? Sasa huyo alikuwa na tabia hiyo, maskini, kinamjia barabarani, sokoni, anaanguka, lakini kwa bahati mbaya yeye akianguka hujipiga akajivua nguo bila kujua, akawa uchi. Huyu alipoelezewa zile hali zake akasikitika sana huyu mtoto wa kike, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, mimi ni mgonjwa na ugonjwa wa kifafa, na isitoshe ile tu akili kuumia, ninapoanguka najivua nguo nikawa uchi. Ugonjwa huu umenidhalilisha sana, na kuomba Rasulullah uniombee dua Mwenyezi Mungu aniondoshee huu ugonjwa, unanidhalilisha. Sisi wetu na uzima wao huvua nguo leo, si ndio? Leo wanadamu na akili zao na uzima wao huvua nguo. Huyu ni mgonjwa, enda kuomba dua Allah amuondoshee mtihani huu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mwanamke, ukipenda nitakuombea dua na huu ugonjwa Allah uondoshe, lakini wajua ugonjwa huu ulionayo ukifanya subra mpaka ukifa nao utaenda peponi. Sasa chaguo lako, ubaki na kifafa chako mpaka kifo, au nikuombee dua kiondoke. Yule mwanamke akasema, peponi usiniombee dua. Alafu akamwambia Rasul, lakini nataka unibadilishie dua, usiniombee dua ya ugonjwa kuondoka, niombee dua pale nikianguka nguo zangu zisidondoke. Sallu ala nabi. Hebu angalia, hana akili, anakuwa hajifahamu, na ameambiwa na Mtume ni mtihani, ni ugonjwa, lakini pia aona pamoja kuwa mimi nitakuwa sina fahamu, pamoja kuwa ni mtihani, ni magonjwa, lakini ugonjwa wa kufanya mwili wangu uonekane, mimi kama mwanamke haiwezekani. Ya Rasulullah, usiniombee ugonjwa uondoke na itaka pepo, lakini niombee sitara, nguo zangu zisidondoke. Wajiulize wale watoto wetu leo ambao wanavaa mavazi ya uchi, uone wanawake wema walivyokuwa wakitambua jambo la kujistiri. Karibuni nilimsoma mmoja katika watu wa magharibi ameandika kuhusu historia, maajabu aliyoyapata katika historia ya Waislamu. Asema kule Algeria, dola ya Kifaransa ilipotawala kule, ilipovamia ile dola, wakapigana na Waislamu mpaka wakaiteka dola. Siku Waislamu waliposhindwa, wale wanajeshi wa Kifaransa walipoingia, washaua karibu kijiji kizima wanaume wote. Wakatangaza sasa twataka wake zenu sasa. Wanawake waliposikia walikusanyika, hawa washenzi wanakuja kuchezea miili yetu, tufanye nini sasa? Hatuna nguvu, washaua wanaume wote, tutafanyaje? Mwanamke mmoja akasema, sote tukimbilie kwenye sehemu za kufugwa ng'ombe na ngamia, twende tujipake mavi ya ng'ombe yale, Kila mtu ajipake mpaka. Wakaenda kama leo ambavyo tunapaka malotion na nini ya kurembesha, wao wakaenda wakajipaka hii. Wale wanajeshi kila wakipita mwanamke mbio. Sijui imeeleweka? Na lengo wasipate kuchezewa. Wallahi leo angalia watoto wetu wanavyochezewa kirahisi. Hawa wameshindwa, hawana cha kufanya. Waume zao, watoto wao, vijana wao, kaka zao wameuawa. Wanahakika hii miji kafiri watakuja kutudhalilisha. Sasa njia iliyobaki sisi ni kujichefua, tukawa harufu mbaya, tumejaa mavi na nini, ili hili litatusaidia ili tuweze kusitirika miili yetu isionekane na wanaume. Jiulize mtoto wa kike ambaye wataka kutembea uchi, ujiangalie, hivi kweli wewe na huyu mtakuwa sawa siku ya Kiyama? Lakini mfano wa pili wa imani ya nguvu ya mwanamke, wanasema Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, binti ya mtume huyu. Siku moja amekaa na dadake mwingine anaitwa Asma bintu Umais, wanazungumza, wapiga stori za furaha. Mara Fatima akabadilika uso, Aonekana kama yualia. Yule mwenzake akamwambia, kwani nimesema neno la kukuudhi? Neno gani baya ambalo limekukwaza? Mbona ghafla tu mbadilika, umekuwa huna raha? Akamwambia, la dadangu, hujaniambia neno baya. Sasa una nini? Akasema, nimekumbuka siku nikifa nitakapokafaniwa, ile nguo ya kafani ya anaostiriwa maiti, ile nguo huwa imembana sana mtu mwili. Kwa hivyo nikienda kuzikwa, zamani ilikuwa ni ile jeneza ni mbao, naekwa juu ya mbao, unabeba. Sasa ile nguo itatoa shepu ya mwili wangu, kwa hivyo wanaume wataiona shepu yangu. La ilaha illallah. Huyu azungumzia kitu baada ya kufa, aona haya kuonekana shepu yake, hali yeye amefanya nini? Hako hai, amekufa. Itakuwaje mimi mtoto wa kike wanaume waione shepu yangu, yeye maiti wakati huo? Hili likamkatiza raha, akawa amebadilika, itakuwaje? Mwenzake akafikiria, akamwambia, mimi nilipokwenda kule Habash niliona majeneza yanafunikwa juu, yanainuliwa hivi alafu yanafunikwa juu. Kwa hivyo akasema, basi nitengezeni mimi kama hivyo, sitaki hata kwa kufa nikiwa maiti, sitaki ionekane shepu yangu. Leo hata mabuibui watu waenda kuyabana, si ndio? Si ndio? Mbona hamtaki? Si ni hivyo? Huyu asikitika kuonekana shepu yake akiwa maiti. Wewe na akili zako uko hai, nguo unazibana, buibui pia, ili barabarani uonekane wewe unafiga gani. Mfano wangapi huu nimetoa? Na wa pili? Hapana, watatu. Ama wa pili? Watatu. Mwanamke yule mwenye ugonjwa, si ndio? Wale wanawake wa Algeria kujipaka kinyesi cha wanyama. Watatu ni huu wa Fatima. Mfano wa nne wa kuonyesha watoto wa kike wanavyotakikana wawe na imani mzuri. Mbona Qur'ani ikatujalia mifano ya wanawake kuonyesha mtoto wa kike ana maamuzi sahihi? Ni mfano Ummul Mu'minina Aisha, mama yetu Aisha bintu Abi Bakri as-Siddiq, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema kwenye chumba changu ndiyo alizikwa mume wangu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah. Kwa hivyo Aisha asema ikawa nakaa kwenye ile nyumba yangu, kwenye ile rumu, na kaburi la Mtume liko pale, bila ya dhiki, napunguza nguo zangu kwa sababu kaburi la babangu, babangu hanidhuru, ni mume wangu hainidhuru. Asema akazikwa babangu, vile vile kaburi la babangu nikawa nikitaka kupunguza nguo nakaa na deraa yangu. Lakini asema ikafika wakati akafa Umar ibn al-Khattab, naye akazikwa ubavuni. Asema kuanzia siku hiyo nilivaa jilbabu kama niliyoko barabarani, nikiogopa kwamba yule lile ni kaburi la ajnabi. Tuelewana jamani? Kaburi la Umar, mtu uko kaburini. Lakini Aisha akawa amekuwa hawezi kupunguza nguo zake kwa sababu aona kama huyu ni ajnabi, japo ni kaburi lake, lakini akawa sasa anavaa kama anatembea barabarani na majilbabu yake kwa ajili ya kuheshimu kaburi la mtu kando lisiuone mwili wake. Mimi naona hii dozi yatosha leo, au haitoshi? Na hii mifano minne jamani, kila mmoja akaitafakari Aiangalie ili urudi kuona kwamba mbona Qur'ani Suratu Tahrim ikatupigia mfano wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu, mfano wa waumini ulimwenguni, waumini bora, ikapigwa mfano wa wanawake. Ni kweli mwanamke ana uwezo akiamua kumwamini Allah kuwa mtu bora katika wapenzi wa Allah tabaraka wa taala. Sasa ukikataa hapa, Allahu tabaraka wa taala amepiga na mfano wa wanawake makafiri, mfano wa makafiri bora, pia akataja wanawake wawili. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihin fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a dakhilin. Sasa ni mawili, wewe mtoto wa kike uliye mbele yangu, ima uchague kuwa katika mfano wa waumini bora Asia na Maryam, au ukimbie huku uende kwenye mfano wa makafiri original. Nani? Mke wa Nuh na mke wa nani? Wa Lut. Chaguo ni lako. Waona ni bora kuwa mfano wa Maryam na Asia au ni bora kuwa mfano wa nani? Wa mke wa Lut na Nuh. Maryam, nafikiri darasa yetu ishaisha. Hasila, conclusion ya darasa yangu leo ilikuwa ni kukusudia kwamba mtoto wa kike au mwanamke ajijue yeye ana thamani mbele ya Allah tabaraka wa taala, na thamani yake ni kwamba Allah amemtangazia ubora wa imani. Qur'ani hakusema huyu ni mtoto wa kike ala, hakuna wala raballahu mathalan lilladhina amanu akatajwa mwanamume, nimetajwa wanawake. Kwa nini? Hii inakujenga wewe mtoto wa kike kujiuliza, mimi imani yangu ina uzito wa kiasi gani? Nina ukaribu gani na Allah anayenipenda mpaka akanitangazia imani yangu ndani ya Qur'an. Kama ilivyo mifano mingi ya Qur'an inaonyesha, Qur'an ina sura nzima, ukiangalia inazungumzia kesi za mtoto wa kike, kuanzia ndoa mpaka mirathi mpaka kunyanyaswa. Kuna sura inaitwa Suratun Nisa, lakini hakuna Suratul Rijal katika Qur'an. Haya yote yanamjenga mtoto wa kike. Kwa nini akapewa umbele huu wa imani? Kwa sababu wewe una masuhulia makubwa ya ulezi. Mwanamke, mtoto wa kike amepewa masuhulia ya kulea, na kinacholelewa mara nyingi kitaathirika na tabia na miamala na suluki za yule anayemlea. Wewe ukiwa ni mama mlezi wa imani, na mwanao yatarajiwa kuibeba imani. Tunajua wanaume mara nyingi hawako nyumbani. Wanaume mara nyingi wanakuwa ni wenye kuchoka, akija hana wakati, aweza kuingia mtoto amelala, akatoka mtoto amelala. Lakini wewe ndiye unaishi na mtoto ule, basi lazima ujitahidi, kwa sababu malezi ya kwanza alqudwa, ni role model. Malezi ya kuigwa yana nguvu kuliko maneno ya malezi ya kusomeshwa, kwa sababu mtoto akiwa mdogo anasoma kwa kuona zaidi kuliko kusikia. Hata awe madrasa, hata awe baba atamwambia nini, lakini mara nyingi ataiba zile tabia ziliyoko kwa mama. Mama wewe ukidhihirisha imani, kipindi cha swala hutaki shughuli nyingine yoyote. Una wakati wa adhkari wa kumtaja Allah, una wakati wa kusoma Qur'an, unajijua namna unavyojistiri, una maneno mazuri unayoyazungumza. Huu ndio urathi wako utamwatia mwanayo.
Sasa ikiwa wewe utaishi vizuri na imani, basi mtoto wako atajengeka kiimani. Na imani booster yake, chombo kinachovuta imani kwa maisha ya mtu, alhayau minal iman. Cha kwanza ni haya. Mtu anapokosa haya hawezi kuwa na imani. Na ndiyo leo Kenya baada ya Juma kulikuwa na maandamano makubwa, na alhamdulillah Allah ameyapa taufiki mpaka wasokuwa Waislamu wamejiunga na Waislamu katika maandamano hayo leo. Jamia Mosque walikuwa na maandamano ya Waislamu wote walio Nairobi, na ajabu kwamba wasokuwa Waislamu wameunga mkono maandamano haya. Kwa ajili gani? Wanatoka msikitini Jamia mpaka mahakama kuu ya Kenya mpaka bunge, kwa sababu ya tatizo la kuharibiwa kwa watoto. Mahakama zimekubali kwamba tabia chafu ya watoto wa kiume na watoto wa kike ikubalike, kwamba mtu akitaka kuolewa na mwanamume akitaka kuolewa na mwanamume, ndoa ifungwe kisheria na apewe cheti chake. Mwanamke akitaka kuolewa na mwanamke apewe ndoa kisheria na apewe cheti chake, akubalike kwamba ni bibi. Mariam ni bibi wa Asia, Ali ni bibi wa Salim. Jambo hili ukiliangalia kwa makini, mbona wakautafuta uchafu huu leo ukawa mpaka zalazimishwa nchi zikubali? Hapa Tanzania kuna wasomi tena wamechaguliwa ni wanawake wa Kiislamu. Mwanasheria mkubwa wa Tanzania wa Kiislamu ametoka mji wa Kiislamu, atoka Zanzibar, ndiye anautetea ushoga katika Tanzania, ndiye anakwenda mwanaharakati kulazimisha nchi ikubali kwamba wakubaliwe hawa watu wawe na haki kama mtu mwingine. Angalia, hawakumchagua Mary wala nani, wamemchagua mama anaitwa Fatma nafikiri, ndiye anayeongoza kupigania hili lipitishwe. Kwa nini? Kwa sababu hiki ni kitendo ambacho kinavua haya, na kitakapokubalika, mtoto atakayekichukua kitendo hiki atakuwa hana haya, na akikosa haya amekosa imani, itakuwa hakuna dini tena katika maisha yetu. Kina mama, mna masuhulia makubwa ya kuyalea malezi ya Kiislamu katika majumba, malezi ambayo yamefundishwa na Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malezi ambayo msingi wake uwe ni kuwaleta karibu watoto wetu, malezi ya huruma, malezi ya upendo. Mubadilike yale malezi ya zamani ya ukali na nini. Kuna watu wamepewa mishahara mikubwa ya kufanya urafiki na watoto, ya kuwafanya watoto wamuone huyu mama huyu ni mzuri kuliko yule mamangu aliyenizaa, huyu baba huyu ni mzuri kuliko yule babangu aliyenizaa. Sasa atakapoamini kwamba kweli kule nyumbani nadhalilishwa, nateswa, mama hana time ya kuzungumza na mimi, baba hana wakati wa kunisikiliza, huku amewekewa kipindi, kuna na game, kuna majumba, kuna ma PlayStation na nini na nini, alafu kuna wanaume na wanawake, ni kuwatia fikra mbaya watoto. Pesa zinamwagwa ulimwenguni kuindwa watoto wetu. Jamani, tukubali kuwa Asia, tukubali kuwa Mariam, tukubali kuwa Fatima, mukubali kuwa Aisha, mukubali huyu alokuwa mgonjwa, tukubali kuwa wanawake wa Algeria waliojipaka kinyesi kwa ajili ya kulinda haya zao. Tuweni wazuri ili kuwanusuru watoto wetu. Ni hatari kubwa iliyoko ulimwenguni, na hatari hii Sababu ya kuwa ni kubwa, inawalenga watu maskini wasojijua, watoto wadogo. Mashule tayari kuna walimu wanakula mishahara mara mbili, wanakula mishahara ya nchi zao na wanakula mishahara ya vyama hivi vya kuharibu watoto. Tuweni macho, tujiulize, kuwa karibu na mwanayo, remarks ziwe nyingi kumwangalia. Sisemi tuwe majasusi kwa watoto wetu, hapana, lakini tuwe wakarimu na watoto wetu kiasi hata kukitokea adui ambaye ataka kumdhuru mtoto, iwe ni rahisi kukwambia mama, kule mimi ninaambiwa. Angalia kule ilitokea, kuna klipu zipo, ni Italy au ni Germany. Kuna familia moja ya Kiislamu yaishi kule Ujerumani ama ni Italy, nimesahau katika hizi nchi mbili za magharibi. Yule mtoto alikuja nyumbani, alipokuja akamwambia mamake, kule shule kuna walimu wa fulani wanatufunza tabia chafu. Watoto wa kiume wanawekwa na watoto wa kiume wenzao, wanafundishwa mambo machafu. Watoto wa kike kuna walimu wa kike wanaweka na wanawake wenzao, wale walimu wanafanya wao mbele ya watoto, kisha na sisi tuambiwa tuigize. Mtoto mdogo darasa la kwanza. Mamake akamwambia, mwanangu, lakini wamlea kidini, angalia uko miaka 7 amejua ni jambo chafu hili, usikubali kabisa wewe, na wakati wa somo hilo usiende, baki kwenye klasi yako. Yule mtoto siku ya pili alipoenda shule, lilipofika somo hilo, yule mtoto asema, mimi siendi, sitoki hapa. Wakambembeleza, mashule kule hakuna kupigwa mtu. Wakamdadisi mpaka akamwambia, mimi ni Muislamu na wazazi wangu wanikataza kufanya vitendo hivyo. Basi wale walimu wakenda kuripoti ofisi ya elimu kwamba kuna mtoto amekataa kwa sababu wazazi wake ndio wanamfunza, wanamwambia usikubali. Maofisa wa elimu wakachukua polisi, wanakula dina yao saa 1 jioni, mara mapolisi waingia wakamwambia mama kwamba kuanzia leo huyu mtoto wewe hufai kumlea kwa sababu unamnyima uhuru. Huyu mtoto atarudi kwako baada ya miaka 18. Enda kufanya nini? Uhuru wenyewe ni kwamba hataki kufanya mambo machafu. Hapa ndipo ulimwengu ulipolekea. Jamani, tusipokuwa na imani mzuri sisi, basi ni hatari kubwa iliyokabili katika maisha ya watoto wetu. Lazima kama ulikuwa ukiswali faradhi, jifunze kuswali na sunna. Allah azidishe imani katika nyumba yako, iwe ni kinga ya kuwalinda watoto wako. Kama ulikuwa ni mtu ambaye unajielewa kwa imani yako, ni mtu unajua kula wewe na wanao, jifunze kutoa sadaka ili ile sadaka iwalinde watoto wako. Tuzidishe katika kila kheri, kwa sababu ulimwengu unakuja vibaya na walengwa ni watoto wetu. Mifano hii usisahau. Usimsahau mwanamke alokuwa na kifafa akakhiari abaki na kifafa chake, lakini aombewe dua nguo zake zisidondoke. Usimsahau Fatima alokumbuka akaona kuonekana shepu ya mwili wake akiwa maiti ni aibu, na hali yeye ni maiti. Usimsahau vile vile Aisha alobidi akae akiwa ndani ya nyumba yake amejifunika na joto na nini, kwa ajili aona aibu kaburi la mtu mwingine lisione mwili wake. Usisahau wanawake wa Nigeria wakati huo walioamua kujipaka kinyesi ili wasije wakachezewa na makafiri. Hawa ndio wanawake waliojitambua. Allah azikuze imani zetu, Allah awalinde watoto wetu, Allah atubariki katika maisha yetu. Kuna majukumu makubwa tunastahiki tujue, sisi ndio walezi, na kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi wal mar'atu fi baitiha ra'iya wa mas'ulatun an baitiha an auladiha wa mali zawjiha. Sote ni wachunga Tutakwenda kuulizwa tunavyokichunga. Wewe vitendo vyako waweza kumuongoza mtoto wako, lakini wewe maneno yako matupu yaweza kumpoteza mwanayo. Tujitahidi sana na tukithirishe dua na sadaka, tukithirishe kuwaombea watoto wetu dua, tuiombee dini yetu amani, tuwaombee muwaombee waume wenu, Allah wape hikma na busara na moyo wa kusimama na familia zao vizuri. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.